Karibu sana mwanamichezo popote ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu tuzungumze leo kimichezo kama ilivyo ada kwetu Mpenja TV. Kila itwapo leo kazi yetu ni kusogezea taarifa za kimichezo popote pale ulipo. Leo nimeingia Uturuki kuzungumza na mratibu wa Simba Abasi Ally. Kubwa tufahamu namna ambavyo kambi ya Simba inaendelea huko, wamefanya mazoezi kwa siku ngapi, vipi morali ya wachezaji kambini, na kama kuna michezo ya kirafiki ambayo wanategemea kuicheza basi tufahamu ni michezo mingapi na watacheza na nani dhidi ya nani. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama. Moja kwa moja naungana na Abasi Ally kutoka Uturuki kwa njia ya mawasiliano ya simu, tuzungumze mengi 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 ambayo wewe mwana Simba na mdau wa kimichezo unatamani kufahamu na kusikia kile ambacho tunakwenda kuzungumza. Kabla sijaungana naye, kwanza niwape hongera na pongezi kubwa sana Bob Park Latest Movie and Series ambao hawa wanapatikana Sinza madukani pamoja na Kinondoni Studio. Fika kwa ajili ya kupata movie mpya za mwaka 2023. Silent Ocean, Simba wa Bahari, wanasafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania kwa uaminifu mkubwa wenye kiwango cha kimataifa. Wataalamu wa ulinzi KFS Security pia tuko nao hapa kuhakikisha tunapata ulinzi bora, madhubuti na wenye ukamilifu wa zaidi ya 100%. Nisikupotezee muda sana, tuungane na Abasi Ally kutoka Uturuki kwenye kambi ya Simba moja kwa moja nikitokea hapa Mpenja TV na kuungana naye huko aliko Uturuki kwa mawasiliano ya njia ya simu. Tusikilize hapa mpaka tutakapomaliza. Nafikiri utakuwa umeelewa kiundani nini ambacho kinaendelea kwenye kambi ya Simba kwa sasa. Kaa na mimi Abasi Ally.
Naam,
Vipi huko hali ya Uturuki kambini, mazingira tangu mmefika mpaka sasa mnaonaje?
hali ya huku ni mzuri sana sana kama ambavyo tulikuwa tunatarajia, na imekuwa mzuri zaidi ya hivyo, kwa sababu kila kitu chetu huku ambacho tulikuwa tumepanga kinakwenda kama vile ambavyo sisi tunahitaji kiende, na tunahitaji kinakwenda kama vile ambavyo tulikuwa tunatarajia kitakuwa kinakwenda. Kwa hiyo tunashukuru, hali ya hewa ni nzuri, hali ya hoteli ni nzuri, facilities ambazo tumekuja kuzifuata huku zipo zote. Kwa hiyo ni kiasi tu sisi kuendelea na programu yetu kwamba leo tunafanya mazoezi hapa, kesho tunafanya mazoezi haya, kesho kuna kitu kiko vizuri 100% kutokana na matarajio yetu na kutokana na vile ambavyo sisi tunaamua kufanya.
Okay. Kwa namna ambavyo mwalimu mpaka sasa amekitrain kikosi, mkizungumza naye nini ambacho anawaambia kwa hizi siku chache ambazo amewatrain wachezaji?
Kwa wakati huu ni mapema sana kuanza kuzungumzia na kumuuliza mwalimu kwamba bwana yeke vipi kwa sababu kama unavyofahamu ukweli ni kwamba wachezaji wote hawa wametoka kwenye mapumziko. Wametoka mapumziko, kuna ambao walikuwa hawafanyi mazoezi kabisa na kuna wengine walikuwa wanafanya mazoezi japo mapumziko, lakini utakuta walikuwa wanajua overwork. Kwa hiyo sasa ilipofika ni wakati wa kuangalia utimamu wao wa mwili na kuweka wote katika level sawa, kwamba sasa tutapoweza kusema yes, basi wana hali gani uweze kuzungumza. Kwa hiyo tu sasa leo ukiangalia tuna siku ya tatu kabla tujaenda kwenye siku ya 4 ya 5. Kwa hiyo baada ya wiki hivi kuisha tunaweza je, unaonaje hali na vipi? Lakini kimsingi tu kwa kuangalia kwamba wachezaji wote wako sawa, wanafurahi kile ambacho kipo, wanafurahia mazoezi ambao wanapewa na walimu, kila kitu kiko sawa.
Kuhusu nyota wapya ambao wamesajiliwa, tunafahamu tarehe 17 wataanza safari ya kuja huko Uturuki. Kidogo utudokezee, mwalimu Robertinho ameeleza umuhimu wa kuwa nao hao nyota wapya ambao wao wana uhitaji zaidi wa kuingia kwenye kikosi kuliko ambao walikuwa msimu uliopita.
Hilo alihitaji mwalimu kuzungumza, hilo alihitaji mwalimu Robertinho kuzungumza. Kila mtu mwenye akili timamu na mtu wa mpira anafahamu kwamba hawa wana umuhimu mzuri na mkubwa zaidi wa kuwepo hapa, kwa sababu lengo la pre-season ni kwa ajili ya kujiandaa, lakini ni vile kufahamiana na wale wachezaji wapya, kujuana, lakini vile kuweka kile kitu ambacho inaitwa chemistry. Kwa hiyo kwa sababu kama unafahamu wao wametoka huko na sisi tulikuwepo hapa, kwa hiyo kuna kila sababu ya kuwajua na wao wakaingia kwenye mfumo wetu na sisi tukaingia kwenye mfumo wao. Mwisho wa siku tutengeneze timu ambayo inaweza kutupa kile ambacho tunategemea kupata. Kwa hiyo hii haina haja ya mwalimu kusema, ni sisi tunafahamu ni umuhimu mkubwa wao kuwepo hapa na wenzao kwa hizi siku zitazobaki, kuhakikisha tunapata chemistry moja na tunapata kuhakikisha kwamba wote tunakuwa katika level moja, ili tunapokwenda kuanza mashindano basi wote tuwe katika same page.
Sawa sawa. Vipi kama kuna michezo ya kirafiki ambayo mtacheza michache huko Uturuki kwa ajili ya kukiimarisha zaidi kikosi?
So sio mchache, tutacheza michezo mingi tu ya kirafiki na tutaanza mchezo wetu tarehe 23 na kuendelea. Baada ya hapo tutakuwa tunaendelea vizuri. Yeah.
Sawa, Abasi nikushukuru sana na wana Simba wana
Tutakuwa tunawajuza kila tutapopata nafasi, lakini michezo tutacheza mingi. Tutapata nafasi ya kuwajuza kila wakati ambapo tutakuwa tumepata nafasi, lakini tutacheza michezo isiyopungua minne kabla ya kurudi.
Wahusika kwenye michezo hiyo watakuwa nani na nani, au tusubiri mpaka ambapo mtatangaza?
Kama tunavyokuambia kwamba tunapoenda kwenye pre-season kuna vitu vingi tunavyoviangalia. Sio kwamba tu uwanja wa mazoezi, swimming pool na sauna. Tunaangalia je, katika mji kwenda kuna timu ambazo tunaweza tukapata kucheza nazo mechi za kirafiki. Je, hizo timu ni level ya kwetu? Ni level ya kujipima? Kwa hiyo hapa tumekuja Kizilcahamam, kuna timu zisizopungua 6 zimetoka sehemu mbalimbali. Hapa Uturuki zimekuja kujiandaa. Zipo timu kutoka nje ya Uturuki zimekuja kujiandaa. Kwa hiyo zote tuko katika complex moja. Kwa hiyo kuna timu nyingi. Kwa hiyo ni kazi ya sisi kuchagua na wenzetu. Kuna wengine wametukuta sisi. Kwa hiyo itapofika wakati wa kucheza mechi tunaangalia nani amecheza na level gani, anafanya hivi. Ni sehemu ya kuchagua tu. Kwa hiyo sio sehemu tena ya kutafuta nini, hapana. Ni kuchagua tu, bwana Juma kadhaa nyinyi tunawahitaji kuwafungeni. Bwana nyinyi njoeni tuwapige. Nyinyi hivyo. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa, na wakati tutapofika tutakwambia kesho tunacheza na tunacheza na nani na anatokea wapi. Leo tunacheza na nani, anatokea wapi na timu ya level gani. Hivyo.
Sawa, vipi kuhusu morali ya wachezaji tangu wameanza kambi, wanauhitaji msimu mpya na kambi kiujumla ikoje? Nikimaanisha kwa upande wa wachezaji morali yao kwenye kile ambacho wanakwenda kukianza kwa maandalizi ya kuelekea msimu mpya.
Morali ya wachezaji iko juu kwa sababu kama unavyofahamu kila mchezaji na kila mtu anahitaji mafanikio katika kazi yake. Si mchezaji tu. Hata wewe unahitaji mafanikio katika mtu wako.
Sahihi.
Na ili ufanikiwe unahitaji kujiandaa. Unahitaji kujiandaa. Kwa hiyo wachezaji wanafahamu kwamba wanahitaji kufanikiwa. Na hawezi kufanikiwa kama sio kujiandaa. Kwa hiyo wamepata muda wa kujiandaa ili kufikia mafanikio wanayotaka. Kwa hiyo wanafurahi na wanajiandaa kikamilifu kuhakikisha wafike kile kitu ambacho wanakitarajia wao kama wachezaji.
Sawa basi, nikushukuru sana kwa kazi nzuri mnayoifanya na Mungu awajalie kila la kheri huko Uturuki, maandalizi yenu yaende uzuri.
Asante, nashukuru sana bwana.
Sawa sawa. Tumemaliza mazungumzo ya njia ya simu na Abasi Ally. Pasina shaka utakuwa umeelewa kiundani nini ambacho kinaendelea huko Uturuki kwenye kambi ya Simba, na amedadavua kwa undani kweli kweli. Michezo ya kirafiki atakayocheza ni minne, lakini bado hajataja wapinzani ambao watakwenda kukutana nao, lakini muda sio mrefu ataweka wazi baada ya nyota wao wapya kutua pale Uturuki na mwalimu Robertinho Oliveira kuanza session yake kiujumla yote kwa siku ambazo watakuwa huko Uturuki kwa maandalizi ya msimu mpya. Sina la ziada, ni kushukuru sana wewe ambaye unafuatilia Mpenja TV mwanzo mpaka hapa ambapo tumetamatisha. Naitwa Diego Picha nakupa Bruno Kalolela. Kwaheri.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.